Kama tulivyoona, kiwanda ni kiwanda cha kisasa ambacho kina uwezo wa kuchinja ng'ombe 100 kwa siku na mbuzi 1500 kwa siku. Kwa hiyo ina maana hapo soko kwa ajili ya wafugaji litaongezeka, na vile vile vijana pia watapata fursa, kwa sababu katika kiwanda hiki wanakuwa na kipindi ambacho wanakuwa wananenepesha ng'ombe. Na nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Mvomero kwa kuweza kuona halmashauri ya Mvomero kwa ujumla, kwa kuweza kuona umuhimu wa kuanza kuwashirikisha vijana katika mradi huu, sababu nimeambiwa kuna vikundi vitatu vya vijana ambavyo vimepata fedha mkopo kutoka kwenye halmashauri, ile 10% ambayo 4% inaenda kwa vijana, 4 kwa wanawake, 2 kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wamewapatia na wanafanya kazi ya unenepeshaji, yani ile kuandaa majani ambayo mashamba ambayo yanakuwa yanatumika katika kunenepesha mifugo. Kwa hiyo kwa kweli hii ni hatua nzuri. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni mradi ambao utakwenda kufungua fursa kwa vijana, kwa sababu hapa tuko kwenye majaribio, lakini tayari tunaona imeshaanza kufungua fursa za ajira. Kwa hiyo mradi huu utakapoanza kufanya kazi kwa ukamilifu, na maana itaongeza kwanza ile thamani ya mazao, kwa sababu ngozi ambazo zinaandaliwa hapa zinaandaliwa kwa ubora mzuri. Wakati mwingine ngozi za Tanzania zimekuwa zitumiki vizuri kwa sababu ya jinsi zinavyotunzwa baada ya kuchinja mifugo. Lakini kwa jinsi tulivyoona kwa teknolojia iliyopo, tunaamini kwamba hata upatikanaji wa ngozi katika nchi yetu ambayo inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo utakuwa ni mzuri. Lakini pia ubora wa nyama inayozalishwa hapa, kwa kweli tumeona hatua kwa hatua, kuanzia ng'ombe anavyochinjwa, wanavyomprocess, lakini wanakuwa na taratibu zao za kuhakikisha kwamba wanamweka katika hali ambayo mtumiaji atakuwa anapata kitu ambacho kiko bora na kujiridhisha kwamba yani zile riski zozote ambazo zinaweza zikatokana na mifugo zinaondolewa kwanza kabla hii bidhaa haijaenda kwa mtumiaji. Kwa hiyo ni hatua nzuri na naamini kwamba Watanzania watanufaika, na hasa hasa wafugaji, na mikoa hii ya Morogoro, Mvomero huku kumekuwa kunaongoza mapigano kati ya wakulima na wafugaji. Pengine ikipatikana kiwanda hiki kitakapoanza kufanya kazi kwa ukamilifu wake, inaweza ikasaidia hata wafugaji kuona labda pengine umuhimu wa kupunguza mifugo yao, na pengine itapunguza sasa ile migogoro ambayo imekuwa inadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nishukuru sana serikali chini ya mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akisisitiza kwamba tuhakikishe kwamba kunakuwa na viwanda vinafanya kazi vizuri, uwekezaji unakuwa, na hiyo kazi amekuwa akiifanya vizuri kupitia ziara zake ambazo anakwenda nje ya nchi. Lakini mheshimiwa anatufungulia, tunaona siku hizi hata nyama tayari imeshaanza kuuzwa nje ya nchi. Kwa hiyo kiwanda chetu hiki kikianza, ina maana hii bidhaa ya nyama itakuwa inasafirishwa, na kama anavyosema Mheshimiwa Rais anatufungulia fursa kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafugaji na wananchi wanaozunguka maeneo haya, hii ni fursa muhimu waitumie, kwa sababu itakwenda kuongeza kipato chao na itakwenda kuongeza fursa za ajira na itakwenda kuongeza uchumi, na sisi kama nchi pia tutanufaika kwa sababu tutaenda kupata kodi, lakini pia tutaongeza fedha za kigeni kwa sababu biashara hii inakwenda nje ya nchi.